Zaidi ya familia 300 kutoka mtaa wa Mwakirunge huko Mombasa zinazidi kuhangaishwa na mabwenyenye wanaodai umiliki wa ardhi walimokuwa wanaishi. Baadhi yao tayari wamefurushwa kutoka ardhi hiyo na nyumba zao kubomolewa kutokana na utata ambao unaendelea kutokota. Kutoka Mombasa, huyu hapa Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Naam, swala ni kwamba swala la ardhi ni swala tete katika pwani ya Kenya na si kaunti ya Mombasa pekee ila katika maeneo mbalimbali katika pwani ya Kenya. Na hapa katika eneo hili la Mwakirunge kuna baadhi ya wakazi ambao wanasema kwamba hapa ndio nyumbani, hapa ndio kwao, lakini kuna utata kutokana na kipande kikubwa cha ardhi kilichoko katika sehemu hii. Chote hapa kuna maendeleo katika sehemu hii kutokana na utata, na ukiona pia basi kuna pia hakuna kama sehemu za maji, lakini wanasema kwamba wanahitaji suluhu ya haraka kabla ya wao kuweza kuanza kufanya maendeleo yote. Labda tuseme na mmoja wao hapa, majina yako, alafu tuambie labda mmekuwa mkihangaika kivipi.
Kwa majina naitwa Ali Mohamed Musa, kama chairman wa hii Mwakirunge Self Help Group. Tumetatizwa sana na mtu anayesema hii shamba ni yake, anatuvunjia nyumba, watoto wetu waendi shule. Unaona? Sasa sisi kesi yetu iko kotini. Tumejaribu kufuatilia lakini tunasumbuliwa na polisi. Kila kuchao polisi wanakuja, wanatuvunjia, hatupi barua ya kuwa waja kutuonyesha kuwa wametumwa na stakabadhi kamili za kuwa kuja kuvunja hapa. Kila siku tuhangaika. Kwa hivyo hivi sasa kidogo nampisha mwenzangu kidogo, maanake nina matatizo ya koo, alafu mwenzangu ataendelea ambayo ni George Okumu ataendelea kusema, alafu tampisha vice chairman pia naye atasema kidogo, kwa sababu mimi ndio chairman, nampa George Okumu aendelee.
Labda wewe tueleze nyinyi mmehangaika kivipi?
Naam, mimi kwa majina naitwa George Okumu Wanyama, kama mweka hazina Mwakirunge Self Help Group. Hapa sisi shamba hii tumekuwa tuliomba toka 2015. Tukafungua kesi namba 133 ya 2015 ya adverse possession, manake kuna mtu alikuwa anatuhangaisha hapa Mwindi kwa majina Mahmud Kasam akisema shamba ni yake. Unaona? Ikasemekana basi kama shamba ni yake athibitishe, tukaenda kotini tukapewa adverse possession.
Labda nyinyi mmehangaika kivipi?
Sisi tumehangaishwa kuwa sasa hapa tuna adverse possession, lakini kila mkifanya mambo ya maendeleo polisi wanakuja kutatiza, watoto hawezi kwenda shule, manake sasa hapa ndo tunategemea maisha. Upate mali kwako, umepatia mtu akupatie mapeni, anakuja na kwa frustrated, huwezi pata chochote cha kufanya, watoto hawaendi shule vizuri, maisha yamekuwa hohehahe, maji ilikuwa na laini za maji hapa zimekatizwa. Kwa sababu gani? Ili tuwe disparate tupaondoke, lakini hapa ni mali tumepewa na koti, haki na sawa kabisa.
Mko wangapi hapa?
Hapa tuko watu zaidi ya 373. Naam.
Labda kwako wewe kama mmoja wa wakazi katika eneo hili, labda nyinyi wewe umehangaika kivipi hususan?
Tumehangaishwa na askari ambao kwamba wanakuja, ambao kwamba namba zao wamezificha za kazi, na wanakuja takriban gari kama 7, wanavunja kila nyumba na vyombo vingine, wanakuja na mateja. Tunahangaishwa, mateja anatandika watu na vyombo vinaibwa, mateja wanaenda navyo, wanaenda kuuza wavute unga, ambacho ni kitu kimeenda kimekithiri kwa muda mrefu sana, kwa sababu tumekaa hapa muda takriban sasa hii inaelekea miaka 12, kwa sababu tumekuja kutoka enzi za nyuma, na muhindi huyu bado anang'ang'ana, na kila king'ang'ana akiambiwa alete title deed kotini, alete title deed kotini. Ni mtu wa kubabaisha hata watu tu na maaskari, na tumejaribu kidogo hapa na pale, tumewablock, lakini mpaka saa hii kesi inaendelea, iko kotini.
Kwa hivyo mnaishi kwa wasiwasi?
Tunaishi kwa wasiwasi sana, kwa sababu kila kuchao unaona maaskari humo wakitupitia nje za milango, na wengine hata kutia mateke milango wakisema hapa kunaishi wahuni. Na hata hivi juzi kuna kijana mmoja wa bodaboda ambaye kwamba aliuawa hapa na tujui hicho kisa kilikuwa vipi vipi. Unaona, tulishtukizia kuna maiti hapo upande huu mwingine, ambapo kwamba hayo maji wakazi wa hapa, kwa sababu tumenyimwa maji, haki yetu kama sisi wakazi wa hapa Nguu Tatu, inabidi sasa kwenye hicho kidimbwi cha maji ndio kwa mtu alikofarikishwa huko, na ambapo sasa watu bado wanahangaishwa wakiambiwa hapa kunaishi wahuni, mahuligans, yaani kwamba watu wengine wana mabunduki, na ilhali hapa serikali ipo na wanalinda kila siku na hakuna uhuni kama huo unaoendelea.
Mmewahi kuripoti kwa kituo cha polisi mhangaiko wenu?
Ndiyo tumejaribu, lakini kila tukienda huko tunanyimwa kuandika statement, tunarudi nyumbani tukiwa hatuna usaidizi wote tunaopata.
Asante sana. Na mswali umeweza kusikia kutoka kwa baadhi ya wakazi ambao wanadai umiliki na ni utata ambao wanasema wanahitaji suluhu ya haraka kutokana na kwamba kile ambacho kimekuwa kikifanyika hapa wao wanaishi katika wasiwasi.